Agosti 8 ya 2024, MwAnA kWeTu akiwa nyumbani kwake majira ya mchana alitembelewa na nduguye Mtweve Kayanda ambaye ni mwanafunzi wake aliyemsomesha kule Isimani Sekondari tangu mwaka 2004, 2005 na 2006. Ujio wa ndugu Kayanda ni wa kirafiki na wa kidugu mno, huku akizungumza mengi.
You've been dancing all day long at Jabulani.
Msikilizaji wangu, na kuomba umfahamu zaidi Mtweve Kayanda. Yeye ni mkufunzi wa michezo huku akiwa na stashahada ya ualimu na shahada ya kwanza ya michezo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM.
The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Mtweve Kayanda ana matendo ya kizalendo, mjasiriamali asiyekatishwa tamaa, akiwa mbunifu hata katika mazingira magumu kwa kutumia rasilimali zungukwa. Shajara ya MwAnA kWeTu hilo imenukuu kutokana na makusanyo ya matendo ya Mtweve Kayanda katika utumishi wa umma katika vipindi tofauti. Mtweve Kayanda anatumia rasilimali zungukwa kufanya mambo ya umma kwa kujiagiza mwenyewe, mathalan ujenzi wa mabenchi ya mbao, ujenzi wa mabenchi ya sakafu na mageti, ingilia katika taasisi kwa kutumia rasilimali za kuokoteza okoteza kwa kujiagiza mwenyewe na kuwaunganisha baadhi ya watu wenye uwezo. MwAnA kWeTu kumbuka, anazungumza na Mtweve Kayanda huku akimshauri mengi nduguye MwAnA kWeTu, naye MwAnA kWeTu akisema atayafanyia kazi haya aliyoshauriwa na Mtweve Kayanda aliyemtembelea Agosti 8, 2024 majira mchana nyumbani kwake.
We wish that we could say at Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Kumbuka tu msikilizaji wangu, Mtweve Kayanda ni kijana wa Iringa vijijini aliyesoma katika jitihada za Mheshimiwa William Lukuvi miaka ile ya 2000 enzi za shule za kata, naye MwAnA kWeTu akiwa mwalimu katika shule hizo. Katika mazungumzo haya MwAnA kWeTu aliyakumbuka akilini mwake majina ya wanafunzi kadhaa wa Isimani Sekondari wakati huo waliosoma na Mtweve Kayanda. MwAnA kWeTu alimkumbuka Alwatan Ali Kiabe, Christopher Mongole, Aquilina Kuliwaka, Mariam Juma, Mwinyi Kasike, Mbokoso, Zamoyoni, Marcelina na wengine wengi ambao MwAnA kWeTu kwa hakika ni vigumu kuyakumbuka majina ya wanafunzi hao. Tangu mwaka wa 2004 hadi mwaka huu wa 2024 ni miaka zaidi ya 20. Huo ni muda mrefu. MwAnA kWeTu sasa yupo na mwanafunzi wake wanafanya kazi pamoja. MwAnA kWeTu akimuona Mtweve Kayanda anavyoutoa mchango wake kwa taifa lake katika rasilimali ndogo zinazomzunguka. MwAnA kWeTu akasema moyoni, kweli William Lukuvi alifanya kazi kubwa katika elimu ya jimbo lake miaka ile ya 2000 mkoani Iringa. Baada ya mazungumzo haya, Mtweve Kayanda alipigiwa simu na mtu, kwa hiyo akatoka zake kwenda huko alipoitwa, naye MwAnA kWeTu kubaki mwenyewe hapo hapo. Baada ya dakika 26 naye MwAnA kWeTu akapokea simu. Mpiga simu alizungumza na MwAnA kWeTu mambo mengi ya kijamii na namna ya kukabiliana nayo ili kuvuka salama katika changamoto za maisha. Sehemu ya mazungumzo hayo yako katika kisa hiki.
Niliyasema bayana, lakini naogopa kuzifufua chuki zilizopita. Niliyasema bayana, Kuzifufua chuki zilizopita. Kosa roho ndugu, kwa yote yaliyokupata kwa sababu ya kupenda. Kosa roho ndugu, kwa yote yaliyokupata kwa sababu ya kupenda. Pendo lako
Wanawake wanakuwa na siri nyingi.
Mm.
Mtoto yule anaweza akamuita jina la yule baba, lakini moyoni baadaye anaweza akamwambia hata ndugu yake, bwana, huyu mtoto huyu nimempa jina tu la huyu mwanaume, lakini sio sababu ya ndoa, lakini mtoto ni wa fulani. Anaweza akamwambia dada yake, lakini kwa hiyo unaweza ukashangaa nyinyi mnakuwa na ndugu ambaye ana jina lingine, kwenye kila shughuli anaalikwa. Umeelewa?
Anaalikwa lakini haina maana sasa.
Yaani sasa sirini ile watu wa familia wachache wanajua, ndivyo inavyokuwa.
Sasa anakuja pale hayuko huru.
Sio wanakuwa uko huru, yaani familia inakaa baadaye inajua siri. Kwa wakubwa wanakuwa wanafanya nini?
Mwisho wa siku kwenye hizo stahiki zingine hapa hayupo.
Hiyo ndio shida sasa.
Sasa ujinga inakuwa haina maana. Aliolewa na mume kimeo, mume yani penda penda. Mume ule hawezekani. Hapo ule hakuweza kabisa kuvumilia yani hizo matendo hayo, yani roho inamuuma. Mara kaenda kazaa na huyu, mara kaenda kahangaika na mwanamke huyu. Fia nini akaisha na watoto wawili tu, akawa ameachana naye. Kuachana naye kwenda kwa mwanaume mwingine ikawa usumbufu hivyo hivyo, yani hakuishi maisha mazuri kiukweli katika yani alikuwa mtu kama vile mhangaikaji na wanaume, mara katoka kwa huyu, mara hivi hivyo,
Yaani karuka mkojo kakanyaga mavi.
akaruka mkojo kakanyaga mavi. Wakati mwingine mtu huna tabia mbaya kabisa, wakati mwingine huna tabia mbaya kabisa, ila mazingira yanakufanya, kwa sababu imagine umetoka kwa mume ni binti mdogo, bado una uhitaji, unaenda kwa huyu unakutana mbwa, yani unajikuta wewe unapata magonjwa hayo ya mambwa. Basi katika pilika pilika zake za maisha akaenda akakutana na jamaa mmoja hivi, yani ana shoga yake mpenzi. Hayo hayo mambo ya mashoga. Shoga yake ana ndoa yake, shosti yeye hana ndoa. Shosti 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 shosti, unaona yule mwanaume ni mtu wa kwao Tanga. Shosti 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 shosti, he, yaani wamekutana mikoani huko. Yule mwanaume kaka dada kaka dada, mwanamke yule wifi, at the same time rafiki. Akaenda kazaa na yule mwanaume, umenielewa? Kazaa binti nge binti yule kaenda anakuwa, akaja akamsagizia mwanaume mwingine kabisa yule mtoto kabisa kabisa, maanake kuna mtoto ametoka au yule alotangulia na huyu binti akajifanya kwamba baba yao wote ni mmoja, lakini sio kweli.
Mmoja.
Ndio uone duniani fanya yako, lakini hakuna siri. Akaishi naye akaenda na mtoto wake, akaenda anamlea mwenyewe. Mtoto kakua yule, kasoma, kamaliza chuo, kapata kazi hivyo. Anaenda yani kwa mamake, anakutana na yule mtoto. Yule mtoto anapenda si marafiki wale wa mama. Kwa hiyo mtoto anakuja pale kwa rafiki wa mamake, anaweza akakaa pale wiki sijui nini na nini, dada ambaye yule dada ni mkubwa yeye. Akifika pale anakakuta kale katoto, umeona? Akikakuta kale katoto anakapenda mpaka tu watu wanashangaa, bwana mpenda sana huyu." Yaani amebeba zawadi huko.
Hapo sijakuelewa nani anampenda yule mtoto sasa? Yule mkubwa yule mdogo?
Yule mkubwa
Anakapenda katoto kama mama yake mdogo.
anakapenda katoto karafiki wa mama yake,
Mhm.
ambapo mama yake kale katoto karafiki yake anakachukuaga, wanakuja wanaishi wote pale nyumbani. Maanake
Anakapenda kama rafiki mtoto wa mama, wa mtoto wa rafiki wa mama yake.
kumbe yule hujanielewa, yule rafiki yake ni rafiki ambao wameshibana kwelikweli, umeona? Kwa hiyo mtoto wake kwenda kwa rafiki ashangai,
Kumbe ni ndugu sasa.
yaani kama vile yule anaweza kukadhaa kabisa. Akitoka kwenye shughuli zake huko alikokusalimia, akikakuta kale katoto, yani anakapenda mpaka watoto wanashangaa.
Mm. Mm.
Anabeba zawadi huko, ni magauni, sijui ni visketi, anakipelekea kile kitoto. Akasema basi mimi mtoto naomba hata nimsomeshe basi, nampenda sana.
Mm.
Akaomba yani kwa mama mzazi. Mama mzazi akamruhusu, lakini hajui kama yule ni mdogo wake. Siri angeitoa ingekuwa ugomvi mzito.
Eh.
Basi damu inavuta, damu inavuta, kukawa na kabeba kale katoto kaja nako huko. Ni mtoto umemtoa wapi? Akasema niacheni mwanangu wa hiari huyu. Yuko naye bize.
Eh.
Kale katoto kakavalisha nguo za kisista du, anakoenda ndo yuko naye. Baadaye siri ikatoka, watu wanaanza kufananisha kweli kweli kweli.
Sura sasa.
Ehe, mume wake ni yule wa shoga yake. Dada anaficha, hataki kutoa hiyo siri kwa sababu yule shoga yake haswa ikisikika ugomvi wake sio wa nchi hii.
Watauana.
Kwa hiyo kaamua kuifanya hiyo siri, anampenda kale katoto, damu inavuta.
Bwana, damu inavuta.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kale katoto nako kamekuwa kajitu kakubwa sasa hivi mtu mzima na yeye. Basi ana urafiki dada, yeye anajua dada wa hiari, lakini ni dada wa damu. Lakini wanapendana vibaya mno ninavyokuambia. Lakini wale ni baba mmoja.
Na hiyo mama yuko hai au watu wa mama, hao mama wote waliozaa na huyo baba wote wako hai na huyo mwanamume?
Mama baba yuko hai na yule mke wake wa ndoa yuko. Kwa hiyo kile kitoto, yaani bwana unapendana wewe, haki ya mama, yaani anampenda yule kuliko hata wewe ndio ambaye anajua damu ya una damu naye.
Pendo lako limekuwa kama limepita na maji ndani ya ziwa, ukabaki na huzuni. Pendo lako limekuwa kama limepita na maji ndani ya ziwa, ukabaki na huzuni. Najua penzi ni donda la rohoni, lakini usichukie. Najua penzi ni donda la rohoni, lakini usichukie. Ukutanapo na mwenzio tabasamu, fariji gogogogogo, ukiweza ukielewa, kupenda sio ndoto.
Damu inavuta.
Yaani wanafanana na watu wanazungumza wanasema, "Hey, yaani nyinyi mnapendana kwa urafiki mpaka mmefanana."
Watu walivyokuwa Mbeya hiyo.
Basi yeye
Watu wana maneno.
anambia nyinyi mmependana kwa urafiki mpaka mkajikuta na sura humo humo zimekuwa kweli. Kwa hiyo kile kitoto, yaani bwana unapendana wewe, haki ya mama, yaani anampenda yule kuliko hata wewe ndio ambaye anajua damu ya una damu naye.
Damu inavuta.
Yaani wanafanana na watu wanazungumza wanasema, "Hey, yaani nyinyi mnapendana kwa urafiki mpaka mmefanana."
Watu walivyokuwa Mbeya hiyo.
Basi yeye
Watu wana maneno.
anambia nyinyi mmependana kwa urafiki mpaka mkajikuta na sura humo humo zimekuwa kweli.
Damu inavuta.
Lakini usichukie.
Baada ya mazungumzo haya marefu, simu hiyo ilikata, naye MwAnA kWeTu akitafakari juu ya ugeni wa Mtweve Kayanda, pia ikikisa alichosimuliwa na huyu mama katika simu. Hapo hapo MwAnA kWeTu akakumbuka mahubiri ya Kardinali Luis Antonio Tagle, kiranja wa Propaganda Fide wa Kanisa Katoliki ulimwenguni anayeshughulikia uinjilishaji wa watu, Agosti 4, 2024, akihubiri akisisitiza juu ya mahusiano mazuri baina ya wazee na vijana, kila mmoja kujifunza kwa mwenzake. Kardinali Tagle anayasema haya.
Pope Francis, in the post-synodal apostolic exhortation Christus Vivit, articulates what the young and the old could learn from each other. The young could learn from the stories and experiences of their elders, from their wisdom gained through triumphs and failures in life. And we, the old, could also learn from you, our younger friends.
Baba Mtakatifu Francisco katika barua yake ya kichungaji inayofahamika kama Christus Vivit amesisitiza juu ya wazee kujifunza kwa vijana na vijana kujifunza kwa wazee.
In fact, the Pope even teaches us that the young make us see the need for new styles and new strategies, especially in how to approach society that changes swiftly and dramatically.
Kwa wazee hawa vijana wanajifunza kutokana na visa mkasa walivyopitia wazee wao, busara na hekima zao. Baba Mtakatifu Francisco amekiri kuwa na wazee wanajifunza kwa vijana, hasa mbinu na njia mpya za kutatua changamoto za jamii husika bila ya kuleta mikwaruzano, chuki na migogoro.
That is why the Pope tells us if we journey together by learning from one another, we can better reflect that wonderful, multifaceted reality that Christ's Church is meant to be.
Ndiyo maana Baba Mtakatifu Francisco katika huo anatilia maanani kuwa vijana na wazee kusikilizana, na hivyo ndivyo Kristo anatamani kanisa na mwanadamu awe.
Thus, it is necessary for all of us, young and old, to be cognizant of our roots as a church.
Kwa hiyo tujifunze kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisco.
Roots, according to the Pope, are not meant to chain us to the past. Rather, they enable us to grow and to flourish in the midst of the challenges we face as a community of believers. Let us reflect on the words of Pope Francis.
Hayo yote yalimbeba MwAnA kWeTu katika tafakari nzito tangu yale mazungumzo ya Kikayanda Mtweve nyumbani kwake, simu ya huyu mama na barua ya Baba Mtakatifu Francisco ya Christus Vivit aliyoitoa, iliyotilia maanani mahusiano baina ya wazee na vijana.
Jungle life, I'm far away from nowhere. On my own, like Tarzan boy. Hide and seek, I play alone where I should cross the forest, monkey business on a sunny afternoon. Jungle life, I'm living in the open. Native beat that carries on. Burning bright, I fight a blood the signal to the sky. I see the wonder, there's a message get to you.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kikubwa MwAnA kWeTu anajifunza mengi kutoka kwa mwanafunzi wake Mtweve Kayanda. Kosa kubwa la watu wazima, tunadhani kuwa vijana tunaweza tukawaendesha tutakavyo kwa kutumia sheria, kanuni na miongozo. Tukumbuke kuwa vijana wana afya ya mwili na akili, lazima sote tusikilizane. Vijana wakati wote wanataka matokeo, na tusipofanya hivyo vijana hawawezi kukubaliana na sisi. Sisi watu wazima tueleze visa mkasa tulivyokutana navyo ili vijana wajifunze, lakini na sisi watu wazima tujifunze kwa vijana namna sahihi ya kutatua changamoto za jamii yetu, ambapo vijana ni wengi kuliko sisi watu wazima. Vijana wanapotembelea makazi ya watu wazima, mathalan katika misiba, wanaona watu wazima walivyo na magorofa, makazi yao mazuri na hata rasilimali mbalimbali. Vijana wanatamani hayo yafanyike katika mambo ya umma, jamii zao na hata wao wenyewe wamiliki hizo rasilimali. Tutake tusitake, lazima tushirikiane nao, tutambue mchango wao na tuheshimu uwezo wao.
Wengi wa vijana hawa wanatoka katika zile shule za kata, wanatoka katika familia zetu za kimaskini.
Give me the order, give me the order, night. Give me the order, give me the order, night, night.
Wazima tujiulize, je, mimi nimechangia nini katika mambo ya umma mathalani tu kwa mwaka wa 2023-24? Je, vitu nilivyofanya vinaweza kusimuliwa na watu wengine? MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, vijana wana afya ya mwili na akili.
Night, night. Give me the other, give me the other, taste night. Oh yeah.
Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Give me the other night, night.